Kwa kutumia vitu hivi vitatu vya asili kabisa, utakwenda kuondoa vitu vibaya kwenye mwili wako, kwenye maisha yako. Kama kuna vitu vibaya watu wamekutumia, hii pia ni tiba kwa watoto. Kama mtoto watu wamemwangalia kwa jicho baya, mtoto ameanza kulia usiku na kushtuka, matatizo yote yanayotokana na uchawi, watu wamekufanyia uchawi, watu wamemwangalia mtoto wako vibaya, wamempiga zongo, mtoto analia, anapata magonjwa, homa. Pia dawa hii ni nzuri sana, na vitu vyote hivi ni vya asili kabisa, na kwenda kukuelezea namna gani unaweza kufanya kujitibu wewe mwenyewe, kumtibu mtoto wako, kutibu familia yako dhidi ya vitu vibaya kwenye mwili wako, kuondoa nguvu mbaya kwenye mwili wako na kukaribisha nguvu nzuri, kuondoa vitu vibaya watu walivyo kutumia na kusafisha mwili wako. Pendelea sana kutumia hivi vitu mara kwa mara kwa ajili ya kusafisha mwili wako, kuondoa vitu vibaya, vifungo kwenye mwili wako au vitu vibaya ambavyo watu wanakuwa wamekutumia. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na moja kwa moja bila kupoteza muda tuende kwenye somo letu la leo, namna gani unaweza kuondoa vitu vibaya kwenye mwili wako au mwili wa mtoto wako kama mtu amemwangalia vibaya. Vitu hivi vitatu utakavyohitajika kuwa navyo, kitu cha kwanza utahitajika kuwa na magadi. Nadhani watu wote mnafahamu magadi. Hata kama huyafahamu, unaweza kwenda dukani tu ukawaambia kupatie magadi. Mimi siyafahamu kwa jina lingine, nayafahamu kwa jina hilo tu kwamba ni magadi. Haya ni magadi. Tutahitajika kuwa na magadi kidogo tu kiasi kama hiki ambacho mimi ninacho. Kitu kingine kitakachohitajika kuwa nacho ni chumvi. Na chumvi hii ni chumvi ya mawe, sio chumvi ya kawaida. Mtu anaweza akanitafuta akaanza kusema, je, chumvi ya kawaida inafaa? Hapana. Chumvi itakayohitajika kuwa nayo hapa, unahitajika kuwa na chumvi ya mawe kiasi kidogo tu, nayo pia utahitajika kuwa nayo. Kama hujui utaipata wapi, nenda kwenye maduka ya madawa ya asili au hata wengine kwenye masoko pia huwa wanauza chumvi ya mawe. Na hitaji letu la tatu na la mwisho utakalohitajika kuwa nalo ni majivu. Nadhani watu wote mnafahamu majivu. Yaani baada umeshawasha mkaa wako, ule mkaa umeisha, yale yanayobaki ndiyo majivu. Majivu ya mkaa, majivu ya kuni, yote unaweza kutumia, ila cha msingi unahitajika kuwa na majivu. Kwa hiyo mahitaji yetu matatu ya leo tutakwenda kuyatumia kwenye dawa yetu ya leo ni magadi, chumvi ya mawe pamoja na majivu. Utakusanya vitu vyako hivi vitatu na utatakiwa kuchanganya kwenye maji yako ya kuoga. Utachukua maji yako ya kuoga kisha utaanza kuweka kitu kimoja kimoja kwenye yale maji yako ya kuoga, huku ukiwa unanuia kuondoa vitu vibaya kwenye mwili wako, kuondoa uchawi kwenye mwili wako, kuondoa vitu vibaya watu walivyokutumia kwenye mwili wako. Kama ni mtoto wako pia utafanya hivyo hivyo. Kwenye yale maji yake ya kuoga utachanganya hivi vitu vitatu, kisha utamuogesha ukiwa na imani kwamba kama watu wamemwangalia jicho baya, watu wamempiga zongo au kumfanyia kitu kibaya, basi kitaondoka kwenye mwili wake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na wewe pia mtu mzima utafanya hivyo hivyo, utamwogesha kama ni mtoto wako mpaka utakapoona hali yake imekaa sawa, na mtu mzima pia ni hivyo hivyo. Haina masharti yoyote ile dawa hii, maana ni ya asili kabisa. Kwa hiyo utafanya mpaka pale utakapoona mambo yako yamekuwa vizuri, mwili wako kabisa umekuwa mwepesi, mambo yameanza kuwa mazuri. Utafanya dawa hii, haina masharti ya siku wala saa, ila ni utakoga tu kwa kunuia. Utachanganya kwenye maji yako ya kuoga, utanuia kwa ajili ya kusafisha mwili wako, kuondoa vitu vibaya kwenye mwili wako watu walivyokufanyia, na kusafisha mwili wako. Asanteni sana na kushukuru kwa kunisikiliza. Pia kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.